Mzee Mwakatobe, uniambie kibaki chumba kimoja. Nimekuletea mgambo huyu hapa.
Mgambo wa nini bwana? Umeambiwa hapa tuko vitani. Nyumba yangu sio sehemu ya vita, sawa? Wewe jiongeze. Mimi niletee chula, niletee piskali, niletee totos, walembo, walimbwende. Unaleteaje mgambo? Mimi sitaki watoto wa kiume. Mimi nataka chula, midume ya nini? Katafuteni vyumba vingine. Hamna vyumba baba. Sawa? Hamna vyumba.
Unajua mzee huyu ukimpangisha hapa, unapata faida hizo. Kwanza unapata kijana wa kusaidia kazi zako. Alafu pili unapata ulinzi.
Ulinzi wa nini? Mimi mwenyewe mlinzi tosha. Na hapa ipo. Labda tu nikuonyeshe, umeona hii? Hii kinga baba. Sawa? Huu ulinzi tosha. Ele, na nyumba ina zindiko.
Sasa bwana dalali, hii ndio nyumba ambayo uliniambia inapangishwa au umekosea nyumba?
Nyumba ndio hii ndugu yangu.
Nendeni bwana, hamna vyumba hapa. Niletee chula.
Sema mzee uko vizuri?
Niko vizuri, hii bima ya afya. Bwege yote anigusi. Ele, unataka chumba, unataka kachumbari? We baba, niletee piskali, niletee chula. Ndio utafly.
Mzee Mwakatobe? Odi odi. Dalali hapa. Ah.
Bwana dalali. Bwana dalali. Vipi?
Vyumba vipo?
Vyumba vipo vimejaa tele kapishi la mchele.
Kichwa hichi hapa.
Wewe, huyu mteja. Wewe niambie koma. Mashallah, mteja kaumbika kweli kweli. Marhaba. Baba, vyumba vipo. Mama, vyumba umepata? Sema kimebakia chumba kimoja tu ambacho mimi nakaa. Ila sio shida. Mimi naweza nikatoka nikalala hata ukumbini hapo sebleni. Nyinyi mkaa unajimwaya mwaya tu. Karibu, chumba kipo.
Naweza nikakiangalia hicho chumba?
Bila shaka unaweza ukaenda kukiangalia. Pita kamuonyeshe. Kamuonyeshe. Ukiridhika nacho mama, mimi nakuachia. Sawa? Marhaba, Swadida. Hapa dalali umeiva. Dalali hapa umeniweza. Mtoto chula kabisa, pisi. Mtoto ukimwangalia jicho konzi. Marhaba. Mtoto mrembo kabisa. Jamani. Jamani, mtoto show rangi ya jogoo. Rangi ya mtume kabisa, mtoto kang'aa hivi. Haya ndio nataka.
Ah.
Umeona chumba hicho?
Chumba nimekiona.
Haya vipi mama?
Chumba ni kizuri, nimekipenda kwa sababu unaanza nacho maisha, hakina shida.
Umekipenda eh? Sasa kama umekipenda haina shida. Wewe unaweza ukakaa humo ukaleta vitu vyako, mimi vitu vyangu kaniachia humo humo. Mimi nitalala hata sebleni hapo. Sawa mama?
Ako mzee, vipi nikipata mteja wa varandani hapa?
Fresh tu, family line. Wewe mlete mteja na yeye apate sebleni hapa, mimi nitalala hata juu ya bati. Mimi naangalia maokoto.
Alimeisha hilo, niachie mimi.
Sasa mama, wewe nenda. Sawa eh? Uje baadaye tuandikishiane mkataba masuala ya maokoto. Sawa eh? Zingatia maokoto. Sawa mama? Mashallah, mtoto mrembo. Mtoto macho konzi.
Tena mama ukatoa hela unipe langu ya udalali mapema.
Haya ndio nataka. Dalali umejiongeza. Mtoto ana jicho kweli yani.
We.
Jicho saa sita, macho yanaita.
Ah ah.
Mtoto mrembo huyo, mimi niletee chula kama hao, mapisi. Au sio? Baridi barafu. Fanya hivyo baba. Fiskali ile mtoto.
Lingu lingu sina mwana lingu akalingulila lingu lingu akalingulila lingu lingu akalingulila lingu lingu sina mwana lingu akalingulila lingu lingu akalingulila. Mpangaji mpya huyo. Leo nakula uno la sogojo, nahangaika na uno la sogojo, nakula vitu vyangu. Mtoto laini, nakula vitu vyangu na uno la sogojo. Umo tu, umo tu, umo tu. Ngoja nile vitu vyangu mwe. Nakula uno la sogojo kwa raha zangu.
He, we baba mwenye nyumba wewe, kumbe mwanga.
Kwani unaniona? Mimi kajua unioni. Mwenzako nimeoga midawa ya kutokuonekana, nimeoga madawa, kumbe unaniona. Wewe umenipiga kibao, hujui uchungu wa kuzaa. Hilo kofi la mwana ukome hilo, hujaenda leba. Kibao kinauma, una mkono mchungu we dada.
Ujue uchungu wa kuzaa.
Sasa ngoja nikushike niwaamshe watu vijulikane kama unaonekana. Unadhani uonekane?
Wewe usinidhalilishe.
Ngoja nikuonyeshe.
Usinidhalilishe.
Pumbavu kabisa, kaondokaje huyu? Tamuonyesha huyu, subiri.